Makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, ndani ya ukumbi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, wajumbe wamekutana kwa tukio mahususi la kumbukizi ya miaka 30 ya mauaji ya kimbari nchini Rwanda ya 1994. Kwanza, uwashaji wa mishumaa kukumbuka zaidi ya watu milioni 1 waliopoteza maisha wakati wa tukio hilo. Na baada ya hapo, hotuba ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambapo ujumbe wake mahususi ni kwa vijana wa Rwanda walioshiriki kimtandao na pia ukumbini kwenye tukio hilo.
Dear friends, forget the horrors of those days.
Anasema, rafiki zangu, katu hatutasahau vitisho vya siku 100, lakini tunahitaji msaada wenu, tunahitaji sauti na uchechemuzi wenu kusongesha kumbukizi za wale waliouawa na kukemea chuki kokote mwisikiako au mwionapo, mijini kwenu, vitongojini, shuleni, mtandaoni, popote pale na kila mahali.
Your help. We need your voice and your activism to keep alive the memory of those and to call out hatred wherever you hear or see it. In your city, anywhere and everywhere.
Akaendelea kusema kuwa
Let us all push back against hatred and intolerance wherever we find it.
hebu na tuondoe chuki na ukosefu wa stakmala kokote tuvionapo.
May the memory of the victims spur our actions and inspire our commitment to ensure a better, safer world for all people.
Kumbukumbu za waliouawa zichochee vitendo vyetu na azma yetu ya kuhakikisha dunia bora na salama kwa watu wote. Guterres amesema Umoja wa Mataifa kila wakati utashikamana na vijana katika juhudi hizo muhimu.
The United Nations will always stand with you in this important effort.
Mauaji ya kimbari Rwanda ya mwaka 1994 yalifanyika kwa siku 100 kuanzia tarehe 7 Aprili na zaidi ya watu milioni 1 waliuawa, wengi wao Watutsi, hali kadhalika Wahutu wenye msimamo wa kati na watu wengine waliokuwa wanapinga mauaji hayo. Katibu mkuu amesema siku hizo 100 ziliakisi ubaya zaidi wa ubinadamu, lakini kipindi baada ya mauaji kilidhihirisha ubora wa roho ya ubinadamu, mnepo, maridhiano, ujasiri na nguvu. Amesema simulizi za manusura ni ushahidi wa nguvu ya matumaini na msamaha, ambapo amemtaja manusura Laurence Niyonangira ambaye alipoteza jamaa zake 37 wakati wa mauaji hayo.
She chose to forgive responsible for the slaughter of her family after he confessed and served time in prison for his crime.
Alichagua kusamehe mmoja wa wahusika wa mauaji ya familia yake baada ya mhusika kuungama na kutumikia muda jela kwa makosa aliyotenda. Kama manusura, Laurence alisema tunaweza kuponya vidonda kwa kushirikiana na wale waliovisababisha, amesema Guterres.
As survivors, Laurence said, and I quote, "We can only heal our wounds with the people who created them."
Hivyo katibu mkuu anasema mwaka huu ambapo kumbukizi inajikita kwenye mizizi ya mauaji ya kimbari ambao ni chuki ambayo sasa inakolezwa na mitandao ya kijamii,
And we must also stand together in a renewed
ni lazima tushikamane pamoja na kurejelea shinikizo la dunia la kuridhia na kutekeleza kikamilifu mkataba wa kimataifa wa kuzuia na kuadhibu uhalifu wa mauaji ya kimbari, huku tukiimarisha mifumo ya kuzuia, kuelimisha vizazi vipya kuhusu mauaji ya kimbari yaliyopita na kukabili taarifa potofu na za uongo ambazo huchochea kauli za chuki na nia na vitendo vya mauaji ya kimbari.
ratify every Convention on the Prevention and Punishment of while strengthening prevention mechanisms genocidal intent and action.